Sasa nani king wa Tanzania? Kwa sababu mpaka sasa hivi king, ukisikia king wa Tanzania ni Alikiba. Sasa hivi king apewe nani?
Alikiba sio king. Unajua kuna kupewa jina alafu kujipatia jina wewe mwenyewe. Ushanisoma eh? Kwa hiyo ye kama anajiita king, yeye na familia yake na baadhi ya watu ambao maybe wanafuata nyayo zake. Ushanisoma? Lakini mimi sikufichi. Bongo kiufupi hakuna mfalme wa mziki wa Bongo. Lakini kuna watu ambao wanatutengenezea njia, wanatakiwa wapewe heshima zao. Lakini sio king. Unajua? King bado hajapatikana. Na ndio maana nikakwambia ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya mziki, mimi nikiwasikiliza naona, siwezi kuwataja kwa majina, lakini naona ni bado sana. Ndio mfano ambao nilikuwa nimekupatia kwanza ni kwamba ukimuona kama wewe ni driver pikipiki, ukimuona driver pikipiki mwingine anapita barabarani, unajua bwana huyu jamaa mimi simwezi kwa kuendesha. Unazungumzie kwenye uimbaji tu peke yake, tuzungumzie labda pengine kwenye umaarufu wake Diamond. Yeah. Diamond mimi namkubali sana kwa sababu pia nakumbuka kuna kipindi nilikuwa, kwa sababu mimi huwa nasafiri safiri sana, mara Dubai, Oman, China na wapi. So kuna kipindi ni story kubwa kidogo na iliniumiza sana. Nilikuwa Dubai kitu kama hiko ya. Nilikuwa Dubai na nilikuwa nafanya kazi, lakini nilikuwa kila siku ya Ijumaa nilikuwa ni off, unajua? So kila siku ya Ijumaa nilikuwa nafanya mazoezi, kuimba na nini. Sasa kuna siku nilikuwa nimelala usiku nikaa naota. Unajua? Nilikuwa naota kama tupo mazoezini, lakini sio Omani tena, niko Tanzania Kinondoni kwenye ndoto. Niko mimi, Diamond na baadhi ya wasanii wengine tofauti tofauti, lakini bado ni wachanga. Na siwakumbuki, lakini tulikuwa watu wengi kama 15 10. So ile kuna watu tukiwa mazoezini, kwa mfano kama wasanii tukiwa mazoezini na kuwa tunaimba nyimbo za freestyle labda pale za pale pale, tunafanya mazoezi na vitu kama hizo. So kuna nyimbo ambazo tulikuwa tunaimba tena, hasa mimi na Diamond tulikuwa tunaimba kama mazoezi. Unajua tumeimba tumeimba tumeimba, lakini mwisho wa siku huwezi amini nakuja kustuka kwenye ndoto, ile nyimbo ilikuwa bado naikumbuka kichwani. Ushanielewa eh? Mimi nilichokifanya, kwa sababu unajua hii ni ndoto, na hata kama nakumbuka itabidi nichukue simu nirekodi ili nisije nikasahau. Nikarekodi kweli kwenye simu, na ilifika asubuhi nikaisikiliza vizuri. Hakuna sehemu ambayo nilikuwa nimefanya nini, imekosewa. Lakini kila mtu nilikuwa namtumia ile voice. Bwana jaribu kusikiliza, ushawahi kusikia sehemu yote? Kwa sababu nilikuwa nahisi labda pengine nishawahi kusikia sehemu alafu ndo usiku ndo nikaota. Lakini mwisho wa siku ni nyimbo ambayo haijawahi kufanywa popote. Najua eh? Na ni nyimbo ambayo ninayo mpaka leo. Na nishawahi kurekodi pia. Yeah.
Hiyo nyimbo wakati mnafanya mazoezi na Diamond pia alikuwa anaimba, si ndio?
Tulikuwa tunaimba mimi na yeye. Alafu baadhi ya wasanii wengine ambao wote tulikuwa tunafanya mazoezi ndio walikuwa wanaisikiliza. Yeah.
I see. Unamwambia nini sasa hivi Diamond anakutazama?
Da, sijui niseme vipi, lakini kwanza ningekusikilizisha. Ushanisoma eh?
Yes.
Au angeisikia pia hata yeye mwenyewe. Kazuli kifesi, mchaga makonde sompogoro. Shoza kwa bedi mwepesi, utamuko nyuma kagodoro. Ah, ukinipa kidogo na data na ugali wa mwogo na kula, ukinipa na shinda kasa magori, esa magoli, ukinipa kidogo tunapiga goli. Una kasolo fundi kitandani mchezo sangoro, wape viporo wanyime mifupa vibogoyo, mindo fundo magoli mchezo spidi ka Ronaldo. Hivyo mzee.
Mwanangu bonge moja ya ngoma.
Ya, kawaida.
Umeshawahi kurekodi?
Hii nishawahi kuifanya, ndio nyimbo ambayo nilikuwa nimeota pia. Ndio nyimbo ambayo nilikuwa naifanyia mazoezi.
Unadhani katika nyimbo hiyo Diamond anaweza kaingia hapo akatembea vizuri?
Diamond mfundi ndugu yangu. Diamond fundi. Ni mtu ambaye anaweza kufanya mziki wote. Yeah.
Ya juzi hapa Lavalava na Diamond wameachia ngoma moja hivi, na katika hiyo ngoma ndani yake wamemtaja Harmonize. Unadhani sasa hivi kuna issue gani ambayo inaendelea? Harmonize akiimba lazima amtaje Diamond, hata kama sio kumtaja kwa jina, hata kama kwa picha lazima awepo, yani ishara ya Diamond. Na sasa hivi Diamond naye amejibu, amemtaja Harmonize. Unadhani hapa katikati kuna kitu gani wewe kama mwana music?
Do I say Harmonize yupi kwanza?
Harmonize. Fahamu Harmonize mzee?
Harmonize? Hamna, simfahamu.
Harmonize, Konde Boy.
Kafanya kazi gani?
Harmonize mjui?
Simjui mzee.
Uno, everybody say uno.
Nyingine?
Eh bana, nyimbo Harmonize mfahamu?
Da, I say, unajua Bongo kuna wasanii wengi.
Ndio.
Yeah, Bongo kuna wasanii wengi alafu mimi sijakaa sana Tanzania.
Ukizungumzia wasanii ambao wana trendi sana hapa Tanzania, Diamond, Alikiba na huyo Harmonize. Wewe unasema mfahamu kabisa Harmonize?
Alikiba namjua, Alikiba namjua vizuri sana.
Kwa ni muda mwingi unatumia ukiwa Tanzania au nje ya Tanzania?
Na utumia nikiwa Tanzania na nje pia. Kwa sababu sasa hivi unajua mitandao mingi. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata katika simu yako auonagi mtu ambaye anaitwa Harmonize?
No, no. Hapana.
Serious?
Hapana, sijai kuwa na nyimbo ya mtu kama, yani sijai kuwa na nyimbo umesema nani?
Harmonize.
Harmonize.
Yes.
Hapana.
Umfahamu? Akilala usiku amfikiria Alikiba.
Mimi sidhani kama kuna msanii yote ambaye anaweza kumsumbua Diamond.
Kweli?
Kuanzia hapa Tanzania mpaka nje.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini?
Unajua hata Alikiba kwa sasa hivi mimi kitu ambacho naweza nikamshauri ni kwamba angejaribu kutengeneza mazingira ya kujifunza kwa Diamond. Kwa sababu kutangulia sio ndo kufika. Unaweza katangulia alafu mtu aliyomwacha nyuma akatangulia yeye kufika. Unajua eh? Lakini pia nataka tukubaliane na hali jinsi ilivyo. Yeah. Kwa hiyo usije ukataka kushindana na mtu ambaye alitangulia kununua gari alafu ndo ukakata wewe ulitangulia kununua gari alafu mwenzako akafuata kwa sababu bwana mimi ndo wa kwanza. Hiyo haipo bro. Yeah. Kwa sababu muziki mzuri hata unaujua. Na kila mtu mwenye kusikia na mwenye kujitambua basi muziki mzuri unaujua. Yeah, kwa hiyo muda mwingine unaweza ukataka kushindana na mtu alafu watu wakakutoa akili. Unajua eh? Siwezi kusemea namtoa akili Diamond, nani Alikiba, lakini mimi nazungumzia kwenye ukweli. Kwenye ukweli tunataka tukubaki kwenye ukweli. Unajua eh? Tunapomuona mwenzetu katangulia nataka tumpe support ili afike zaidi, atutengenezee njia. Yeah, Diamond anajua
Unadhani Alikiba anatakiwa ajifunze kitu gani kwa Diamond?
vitu vingi sana.
Kama kipi mzee?
Yaani unajua Alikiba na kitu kimoja ambacho watu hawakijui. Ana umwinyi sana. Sawa? Kwa sababu nakumbuka kuna siku nishai kuingia kwenye Insta nikajaribu kumtafuta kuangalia akaunti yake. Na ni mara moja. Kwa sababu huwa mimi sijai kumfuatilia. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza. Nijaribu kuingia kwenye akaunti yake, hakuna hata mtu mmoja ambaye kamfollow. Unajua? Lakini ukiangalia hapa Tanzania kuna Clouds, kuna Wasafi, kuna EFM, kuna TV nyingi, kuna redio nyingi. Kuna media nyingi ambazo zinamsupport. Unajua? Lakini hakuna hata media yote ambayo ikaifollow, ni kitu ambacho hakipo. Lakini pia kuna watu wake wa karibu, kuna dada zake, kuna wadogo zake, kuna familia pia. Unajua kwa mfano kama hata yule manager yake before alikuwa hajamfollow kabisa. So kwa mtu ambaye anajitambua na mwenye akili mzuri, akimfuatilia tu kwenye akaunti yake, hata bila kufuatilia maisha yake jinsi alivyo, akiangalia tu akaunti yake, moja kwa moja anajua huyu jamaa ana umwinyi fulani hivi, unajua eh?
Mwinyi.
Yeah. Kwa hiyo tukiachana na umwinyi kwenye uimbaji pia bado ana zile style za kizamani. Unajua eh? Japo kidogo anajaribu kujitahidi. Nishawahi kusikiaga nyimbo yake kwa mtu kwenye simu ya rafiki yangu, kwa sababu mimi sinaga nyimbo zake yeye mpaka baadhi ya wasanii wengine wachanga. Kwa hiyo nishawahi kusikiaga nyimbo yake, sikumbuki inaitwaje, lakini alijitahidi kidogo, lakini bado
Nyimbo gani?
sikumbuki vizuri kwa sababu mimi sio mfuatiliaji sana nyimbo za Alikiba, lakini namfahamu kama Alikiba
Ni katika nyimbo zake za zamani au za sasa hivi mpya mpya?
za sasa hivi. Yeah. Hata za zamani pia, kwa zamani zipo nyimbo zake ambazo, na ndio maana nakwambia zamani alikuwa anafanya mziki wa zamani, ilikuwa ni kazi mzuri, lakini sasa hivi dunia imebadilika sana. Unajua eh? Hatuwezi kufanya mziki wa zamani tukaufanya sasa hivi. Yeah. Na ndio maana hata baadhi ya style za nguo pia tunazovaa sasa hivi na zamani tofauti. Kwa hiyo tunataka tubadilike. Na sifa ya msanii ni kubadilika. Uwe unaigiza, uwe unaimba.
Lazima bado.
Sifa ya msanii yoyote ni kubadilika. Uwe na mabadiliko. Ukiwa na mabadiliko wewe ndio msanii. Kama huwezi kubadilika wewe sio msanii.
Ya, kwa hiyo sasa nani king wa Tanzania? Kwa sababu mpaka sasa hivi king, ukisikia king wa Tanzania ni Alikiba.
Yeah.
Sasa hivi king apewe nani?
Alikiba sio king. Unajua kuna kupewa jina alafu kujipatia jina wewe mwenyewe. Ushanisoma eh? Kwa hiyo ye kama anajiita king, yeye na familia yake na baadhi ya watu ambao maybe wanafuata nyayo zake. Ushanisoma? Lakini mimi sikufichi. Bongo kiufupi hakuna mfalme wa mziki wa Bongo. Lakini kuna watu ambao wanatutengenezea njia, wanatakiwa wapewe heshima zao. Lakini sio king. Unajua? King bado hajapatikana. Na ndio maana nikakwambia ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya mziki, mimi nikiwasikiliza naona, siwezi kuwataja kwa majina, lakini naona ni bado sana. Ndio mfano ambao nilikuwa nimekupatia kwanza ni kwamba ukimuona kama wewe ni driver pikipiki, ukimuona driver pikipiki mwingine anapita barabarani, unajua bwana huyu jamaa mimi simuwezi kwa kuendesha, unamweza. Iko hivyo. Yeah.
E bana, umeeleweka sana na mashabiki wengi sasa hivi wanakutazama, pia mashabiki wa King Kiba Pia wanakutazama. Bana, historia yako wewe fupi ya kufika Dubai na maisha yako kiujumla, ulianza lini?
Ndugu yangu, hiyo ni story ndefu sana ambayo hata pia sometimes nikikumbuka huwa nalia sana. Yeah, huwa nalia sana kwa sababu mimi nimepitia mazingira magumu sana.